Msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675 35 22 91. Tupo kuwasikiliza. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza ni Jumapili saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada kwa imani, yote yanawezekana. Haya, asante. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Wewe ambao unatufuatilia kupitia Radio Magic FM 92.9 Dar es Salaam, wewe ambao unatusikiliza pia na mikoani, na wewe ambaye unatutazama moja kwa moja kwenye chaneli yetu ya YouTube. Karibuni. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, lakini niko pamoja na mchungaji mwenzangu hapa. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mchungaji. Kwa majina naitwa Francis na tuko hapa leo ili kukubariki, kwa sababu Jumapili hii tutaenda kuwa na Jumapili ya imeandikwa. Kwa sababu ushindi wetu unatoka kwenye neno, imani zetu pia zinatoka kwenye neno, kwa sababu neno la Mungu pia nasema imani huja kwa kusikia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo yako mengi ambayo tutakwenda kuyazungumza, na pia kwa wewe ambaye unatutazama hapa studioni tunao wageni wako watatu, watakwenda kujitambulisha, tutawaruhusu baadaye watajitambulisha na kisha watakwenda kuzungumzia kile ambacho kimewaleta katika studio zetu hapa kupitia kipindi chetu cha Acha Kuteseka. Lakini kwa hivi sasa tuende usikilize pale kanisa la Universal linavyopatikana tena, alafu usikilize na tangazo letu la Ijumaa Kuu, kwa sababu tuko kwenye maandalizi ya Ijumaa Kuu. Tukirudi mchungaji anatusomea neno moja kwa moja. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada kwa imani, yote yanawezekana. Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Basi ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 Kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu. Familia zetu msalabani. Haya, asante sana familia zetu msalabani. Kwa hiyo kama ulivyosikia pale tunapopatikana na tangazo letu hilo. Sasa hebu turudi kwenye hii mada
Jumapili.
ya Jumapili, ambayo Jumapili tunawaita watu kwa ajili ya kumjaribu Mungu. Imeandikwa. Twende mchungaji, tusomee neno.
Kwa sababu kabla kwenda kwenye neno mchungaji, bora nianze kwa kuwatambulishia kama hivi. Najua wengi wanapenda kusema kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu, lakini kwa kweli lipo ambalo linamshinda Mungu.
Sawa sawa.
Lipo ambalo linamshinda Mungu. Ndio maana ili neno litaenda kukuonyesha kipi ambacho kinamshinda Mungu, kipi ambacho Mungu hawezi kufanya. Imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 18. Sikia lile jambo ambalo Mungu hawezi kufanya. Inasema ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo. Hivyo ndivyo hapa inaendelea kusema, lakini kile ambacho mchungaji anataka watu wasikie hapa inaposema Mungu hawezi kusema uongo. Kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye neno lake ni lazima kitimie, ni lazima kitokee kwa yeyote atakaye tumia imani kwa Mungu, atumie imani katika kile kilichoandikwa, kwa sababu tunaona mfano kwa Bwana Yesu alitumia neno la Mungu ili kumfukuza shetani, akamwambia imeandikwa, na baadaye shetani alishindwa kwa Bwana Yesu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Jumapili hii itakuwa ni siku yetu, tunaambia watu waliokuwepo kanisani waandike kifungu cha Biblia ambacho watakisimamia kumwomba Mungu atimize lile neno katika maisha yake.
Kweli kabisa.
Mchungaji,
Kwa hiyo ndio maana Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi tunakusanyika kwenye makanisa yetu ili twende tumwambie Mungu, umesema hapa huwezi ukasema uongo. Kwa hiyo kama umesema utaniponya, utaniponya. Kama umesema nitapata kazi, utabariki kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu itabarikiwa. Umesema utaokoa familia yangu, yeye alitajia jina la Bwana, yeye na familia yake wataokolewa, okoa familia yangu. Kwa hiyo ndio maana Jumapili hii tunakuita njoo umjaribu Mungu na neno lake, na yeye Mungu atafanya. Na ndiyo maana tunao wageni wetu hapa, na wao walimjaribu Mungu na Mungu akajidhihirisha maishani mwao.
hakika mchungaji
Kwa hiyo tutakwenda kuwasikia, watajitambulisha, alafu watatuambia kipi kilichowaleta hapa studioni moja kwa moja. Tuanze na mama Mandro mkubwa.
na mama.
Mama, karibu sana. Haya, tuambie mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Zilida Kajuna, natokea mkoa wa Kagera,
Unatokea mkoa wa Kagera. Haya, ni wilaya ya Misenyi.
wilaya ya Misenyi.
Mzee wangu, twende na wewe hapa. Sogelea maiki kidogo wakusikie vizuri.
Kwa majina naitwa Edes Leonard Songani.
Ehe, wewe unatokea wapi?
Mimi natokea hapa hapa Dar es Salaam, naishi Kimara Suka.
Dar es Salaam hapa hapa. Kimara Suka. Haya, twende na dada naye, sogelea maiki hapo wakusikie.
Kwa majina naitwa Mary Enrico, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi.
Kwa hiyo ni mtu na mama yake hapa.
Huyu mama yangu.
Haya, sasa hebu sijui baba ndo taelezea au sijui ni dada ataelezea, sijui ni mama hapo. Kipi ambacho mmekuja kukizungumza leo hapa studioni? Maana watu wanawasikiliza wa Kagera, wa Dodoma, wa Morogoro, wa Tanga, wa Mwanza, Tanzania nzima inawasikiliza hapa. Kipi ambacho kimewafanya leo mje hapa? Ni ushuhuda gani ambao mko nao hapa? Hebu tuambieni, ni ushuhuda gani ambao mko nao hapa mnataka kuambia watu? Karibuni.
Kitu ambacho kimetuleta hapa kwenye studio ni kuja kumshukuru Mungu, kumtolea ushuhuda katika taifa lote.
Mungu amefanya nini? Tatizo lilikuwa ni nini?
Mi kwanza tumetoka kijijini Tukaja huku Dar es Salaam kwa mdogo wangu.
Ehe.
Mama alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo, ameteseka kwa miezi 4.
Mm. Mm.
Basi ugonjwa wa moyo, akasema ana ugonjwa wa moyo, ana ansazi, alafu mifupa imegandamana na nyama, kwa hiyo damu haziwezi kutembea kwenye moyo kufanya ufanye kazi katika mwili mzima.
Ugonjwa wa moyo huo. Ehe. Eh.
Ndiyo tukateseka sana hospitalini.
Mm.
Nikaamua nimpigie mdogo wangu ambako tumefikia Dar es Salaam, akasema njoo huku na huku tuweze kujaribisha. Lakini akasema mimi sina hela, lakini huku kuna maombi.
Kujaribisha. Ehe.
Nikamwambia mdogo wangu ni kweli mimi naamini hilo. Hapo hatukukawia, tukaanza safari, tukafika Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa pili, kwa ni siku ya Jumapili mchana saa 6.
Mm. Mhm.
Tulipofika nyumbani tukapokelewa vizuri. Kakaangu akasema kwanza mtulie siku moja, ya pili niwapeleke kanisani. Namshukuru Mungu, tulifika kanisani ya Universal tarehe 3 mwezi wa pili, tukapokelewa watumishi wa Mungu.
Mm. Sawa sawa.
Hapo tulipopokelewa watumishi wa Mungu, tukawakuta wana maombi, wakatufundisha neno la imani.
Mhm.
Wakasema ya kwamba hapa mmefika, hakuna tatizo lolote ambalo mtaondoka nalo kurudi huko nyumbani.
Mm. Mm.
Na mimi nikaamini ya kwamba Yesu Kristo anatenda kazi katika ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo ndio kitu nileta hapa kumshuhudia Mungu, ushuhuda mkubwa katika jamii, katika taifa na watu wote ambao wanateseka.
Mm. Kwa hiyo mama, baada ya kuja kwenye yale maombi tangia mwezi wa pili tarehe 3, leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 3, mama anaendeleaje?
Ndio. Ndio.
Leo naendelea vizuri.
Eh?
Naendelea vizuri.
Moyo
Haupanuki tena. Kwa napanuka moyo, alafu akasema nina pressure, mifupa yote imeganda, huwezi kutembea, lazima uwe unafanya mazoezi kila siku.
Kweli?
Sio mazoezi ya hapa, ni kwenda mbali alafu narudi, naenda mbali alafu narudi.
Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia huru, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo mmetoka Kagera, mlikuwa mnakuja kwa ajili tu ya matibabu,
Ndio.
Ndio.
lakini mlipofika huku kaka akasema twendeni kwanza kwenye maombi,
Ndio.
Ndio.
na maombi kweli amefanya kazi.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Mmefanya kazi, nashukuru wachungaji wote walioniombea. Mungu awabariki.
Amina. Na zaidi tumshukuru Mungu, maana Mungu ndiye aliyefanya.
Hakika mchungaji, Mungu ndiye amefanya.
Ndio.
Na swala lingine leo bora tumalize shuhuda zote mchungaji.
Ngoja kwanza kabla sijamaliza ya baba hapa, nirudi kwanza kwenye hii familia. Kwa hiyo sasa hivi mnaendeleaje hapa Dar es Salaam? Maana mmetoka Kagera, wilaya ya Misenyi,
Ndio.
Ndio.
na ni mbali
Ni mbali kweli.
mbali kweli kweli, lakini mmekuja hapa Dar es Salaam moja kwa moja mkaja kwenye maombi.
Ndio, kwenye maombi.
Sasa hivi mnaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu tuko vizuri. Mama yangu yuko vizuri. Sasa hivi amekuwa kijana. Sio mzee tena.
Na mimi jinsi nilivyokuja sivyo nilivyo.
Kweli mama. Kwa hiyo Yesu anafanya kazi.
Mungu anafanya kazi sana.
Amina, amina.
Ni kumwamini.
Na mchungaji, kuna wale
Ukiamini unaponywa.
Ukiamini.
Unaponywa. Usipoamini kazi bure.
Sasa unawaambiaje hao watu ambao wanakusikiliza wako hapa Dar es Salaam na wako mikoa mingine? Unawaambiaje hii Jumapili na wao wabaki majumbani au waje kama ulivyokuja?
Waje watibiwe kwa Yesu.
Amina, amina. Dadangu, karibu na wewe, unawaambiaje hao watu?
Mimi kwa kweli ninawaambia wote ambao wamesikia taarifa hii kwenye redio ya Kanisa Universal, ninawakaribisha sana wenye matatizo aina mbalimbali au magonjwa aina gani, karibu Jumapili kwa ajili ya kupokea uponyaji, kuweka familia chini ya msalaba. Nawakaribisha nyote ambao mnanisikia, ambao mmeteseka kwa muda mwingi, hakuna magonjwa ambayo yaponyeki kwa Yesu.
Sawa sawa.
Yesu anaponya magonjwa yote na unaondoka ukiwa huru, huna tatizo lolote.
Asante sana. Kwa hiyo wewe ambao unasikiliza matangazo yetu, ni shuhuda za watu ambao, kwa wewe ambao ukiingia kwenye chaneli yetu ya YouTube, video hii tutaiweka kesho Jumanne, utaikuta hapo na hizi shuhuda utaziona live. Hawa ni watu ambao wametoka Kagera, Misenyi, inamaanisha wamekuja huku Dar es Salaam, walikuja kwa ajili ya matibabu, lakini sasa hivi wameletwa kwenye maombi moja kwa moja. Hebu angalia imani ya kaka. Yuko wapi? Yupo?
Yupo.
Yuko wapi? Na angekuja hapa bwana.
Yuko nje.
Yuko nje.
Kwa mtu.
Ah, basi hamna shida. Lakini kaka naye angetakiwa ingia hapa aseme jambo, aseme naye anamwonaje mama yake sasa hivi. Basi tunashukuru Mungu. Sasa wewe ambao unatusikiliza sasa hivi, kuna ushuhuda wa huyu baba hapa. Ngoja kwanza nikuwekee pale tunapopatikana, alafu tukirudi utaenda kusikiliza ushuhuda wa baba hapa moja kwa moja hapa. Sikiliza kwanza pale tunapopatikana, kanisa la Universal Ufalme wa Mungu. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Haya, asante sana. Kwa hiyo kwa imani yote yanawezekana. Kwa hiyo umetoka kusikiliza shuhuda ya hii familia, mama na mtoto wake wametoka Kagera. Wewe ambao uko Dar es Salaam unasubiria nini ndugu yangu? Ngoja kwanza kaka mtu naye aje aseme mwanaye wa kiume ambaye ndo amewaleta. Karibu sana hapo kaka. Leo tuna shuhuda hapa leo nzuri kabisa. Sogelea sogelea maiki hapo ili wakusikia Watanzania hapo. Haya, tuambie, walipokuambia wanatoka nyumbani kijijini wanakuja Dar es Salaam, wewe ulichukuliaje hili jambo na ukasikia mamako anaumwa?
Mimi niliposikia mamangu anaumwa, kwanza jambo la kumshukuru Mungu kupata ujasiri wa kumwagiza aje huko Dar es Salaam. Nikasema kwamba huyu mama ugonjwa wake kwa sababu umeshindikana kwenye hospitali yote hapa. Nikasema bora nije nimlete kwenye kanisa la Universal Ufalme wa Mungu.
Wewe kanisa ulikuwa unalijua?
Mimi nilikuwa nalijua.
Ulikuwa unasali?
Nilikuwa nasali. Nikasema hamna kitu chochote ambacho kitamponya mamangu zaidi ya maombi tu.
Kwa hiyo kwa mahospitalini walikuwa wamemshindwa kwa hali aliyokuwa nayo.
Kwa ugonjwa aliokuwa nao.
Kwa hiyo alivyofika tu break ya kwanza kanisani.
Kanisani. Sijampeleka kote mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Sijaenda hata kumpima chochote.
Lakini haya tuambie matokeo sasa. Mama unamwonaje?
Kwa hiyo acha tu jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo una furaha kweli kwamba imani yako imemsaidia mama.
Imemsaidia mama mpaka nashukuru kanisa la Universal Ufalme wa Mungu kwa kuwepo katika nchi hapa ya Tanzania.
Wewe unaishi wapi?
Mimi
Wao wametokea Kagera ndio. Wewe walipofikia kwako ni wapi? Wewe unakaa wapi?
Mimi naishi Kimara Mwisho.
Unakaa Kimara Mwisho.
Kimara Mwisho.
Kwa hiyo break ya kwanza ukaona walete na sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
Kama kawaida.
Amina, tumshukuru Mungu katika hilo. Kwa hiyo mchungaji, tumesikia shuhuda hapo ya familia hii ambayo kaka amewaleta kwa sababu alikuwa anasali huko, na ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba sijajua hawa mpaka wametoka kule kwa sababu amewaagizia waje huku na akaleta kwenye maombi moja kwa moja. Kuna mtu anakaa tu hapo Kigamboni ambao ni karibu na kanisani, kuna mtu anakaa Gongo la Mboto, kuna mtu anakaa Keko, kuna mtu anakaa Vingunguti, kuna mtu anakaa Mwananyamala tulipoenda leo kufanya uinjilisti.
Najua mchungaji, ndio maana Mungu apendelei. Mungu anabariki palipo na imani. Safari ya kutoka Kagera kuja Dar es Salaam na kuja moja kwa moja kwenye maombi pasipo kwenda hospitali ni sio jambo la kawaida, kwamba wameacha yote kumtumainia Mungu. Ndio maana Mungu hajaacha. Leo wako hapa, ifikiria ni mama mtu mzima, usiku wa saa 6 saa hizi nakaribia, lazima akashuhudia huko huko, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amemfanyia.
Akasema anaenda kushuhudia huko huko.
Na watu wanakaa karibu na hapa kanisani, kwa wengine watu wapo karibu na baraka, lakini mtu katoka, naweza kusema karibia na nchi nyingine huko, lakini kafika.
lakini Kwa sababu Misenyi ni mpakani mwa wapi? Misenyi
Mwa Uganda na Tanzania.
Uganda na Tanzania, na wametoka huko wamekuja huku, liwaambia njoeni huku. Amina. Sasa mchungaji, tuna ushuhuda tena mwingine, alafu tutaruhusu na simu hapa ziweze kuingia. Naamini watu wanatusikiliza vizuri tu. Kwa hiyo hapa tuna shuhuda hiyo ya kwanza imemalizika, na sasa hivi tuna ushuhuda tena mwingine wa baba huyu ambaye anakaa Kimara.
Suka.
Na ni ushuhuda ambao mara nyingi usema tutampigia, apige mtumishi, piga simu, piga simu.
Bora mchungaji, kwa sababu kuna ushuhuda ambao tulisema kuna huyu mtumishi ambaye tutampigia simu, atapiga hapa, ataongea ushuhuda wake.
Leo yuko hapa.
Sasa na yeye amesema a, na mimi pia nakuja na mimi pia nakuja moja kwa moja. Jitambulishe tena, songa mbele mtumishi.
Jina langu naitwa Edes Leonard Songai. Kama nilivyosema mwanzo, natokea Kimara Suka. Ni mtu ambaye nilikuwa napitia magumu, nilikata tamaa. Sikujua kwamba hiki kitu inawezekana. Nilihangaika kwa ganga ya kienyeji, haikuwezekana. Hospitalini nilitakiwa nifanyiwe operation, nilikataa. Kwa sababu tatizo lenyewe lilikuwa sehemu mbaya. Nilikuwa namwaga damu sehemu za haja kubwa kwa muda wa miaka 7, na sehemu ya haja kubwa ilikuwa inanivimba kama ngumi. Kwa hiyo hata kukaa kwenye kiti nilikuwa nashindwa, hata kula chakula nilikuwa naogopa, kwa sababu ni kila chakula nikienda kujisaidia haja kubwa ni kama mtu kanichoma sindano, damu inamwagika kama mshale. Halafu nikitembea labda nipande daladala, ile damu inayotoka nanuka kama nyama iliyooza. Kwa hiyo nilikuwa nafunga nepi nyeusi, chupi nyeusi, pensi nyeusi na suruali nyeusi, na kwenye daladala kukaa kwenye siti nilikuwa siwezi. Na hata wakati niko kanisani naingia naanza ibada mpaka mwisho wa ibada nimesimama.
Sasa kulingana na hiyo hali yako ambayo ulikuwa unaipitia sasa, hebu tuambie familia yako alikuwa anasemaje?
Familia yangu niseme kwa bahati mbaya mimi niko na dada zangu watatu tu. Wao nilivyotoka kwenda kijijini wakawa wanalia, wakajua kwamba mimi nakufa. Nikamwambia hapana, msilie.
Ulienda kijijini kufanya nini?
Na wamejitahidi sana kuhangaika kwa ganga kienyeji, mimi nilikuwa nawazuia.
Kwa hiyo kulingana na hilo tatizo unatokwa na damu sehemu za haja kubwa, palikuwa pana vimba, ulikuwa unapata maumivu. Kwa hiyo ndugu zako wakaona sehemu bora sahihi wakupeleke kwa ganga ukatibiwe kwanza.
Ndio. Na nimetumia dawa nyingi, nimepaka, haikuwezekana.
Umeenda kwa waganga wangapi?
Waganga nakumbuka kule nyumbani wawili, hapa Dar es Salaam wawili.
Lakini haikusaidia chochote.
Haikuwezekana.
Hospitalini?
Hospitalini walisema ni sijui ni tatizo gani, ilitakiwa nifanyie operation. Lakini kajiuliza, sehemu ambayo Mungu kaniumba ikiwa sawa, alafu niende nikakatwe kisu, je, wakati wa kujisaidia haja kubwa itakuwaje? Maana nitafungwa, nitawekwa kibomba. Kwa hiyo mke wangu atakuwa anasumbuka kuchezea uchafu kwenye beseni. Sasa wakati niko kanisani nasikiliza neno la imani.
Kwanza kanisa ulilijuaje? Ngoja kwanza.
Kanisa kulijua, nimepewa kipeperushi na rafiki yangu. Lakini nilikuwa na kiburi cha udini, nimetokea Roman Catholic. Kwa hiyo nikasema hata hawa wamepewa hela wananishawishi mimi niende kwenye hili kanisa. Nikakataa. Kwa hiyo nikasoma kile kipeperushi, nikachukua namba ya simu nikamrudishia. Lakini basi baada ya kuona sasa tatizo linazidi, nakumbuka niliingia siku ya Ijumaa, ilikuwa mwaka 2007, wakati kanisa liko gerezani pale Kidongo Chekundu.
Kidongo Chekundu.
Mchungaji amenyoosha kitambaa kina msalaba. Mchungaji akafundisha, si mnaamini kwamba msalaba una nguvu? Kwa kweli mimi nilikuwa sielewi. Kwa sababu nikaona ni kitu cha ajabu.
Sababu ulitokea sehemu nyingine, kwa ukaja huku kama uelewi elewi.
Nikakuta mashemasi wameshika pembeni, mchungaji kashika kutoka madhabahuni mpaka kwenye mlango wa kuingilia. Sasa mchungaji anasema, wewe ambaye umekuja hapa unaumwa, wewe ambaye unatafuta kazi upati, wewe unaota ndoto mbaya, wewe utapita, lakini hilo tatizo halitopita. Sasa nikaa najiuliza kwenye kitambaa wamepaka nini? Mchungaji akasema fungeni macho, alafu pita hapo, omba kwa imani. Mimi nikaa nafunga jicho moja, jicho moja nachungulia, watu wanadondoka. Nikasema kwenye kitambaa wamepulizia nini?
Mbona watu wanadondoka?
Na mimi nikawa na wasiwasi, je, nitapita nitadondoka? Nikapita. Kupita sasa wale waliodondoka, kuna vitu wakawa wanaongea, na mimi bado shetani akawa ananipa yani wasiwasi kwenye akili kwamba hawa watu watakuwa wametengenezwa. Lakini sasa kadri nilivyokuwa naendelea kushiriki ibada na najifunza neno, na neno ambalo lililoniweka huru ni kutubu. Kwa hiyo mimi yani kwenye akili yangu nilikuwa na base sana kwenye sala ya toba.
Sawa sawa.
Na Yaani, na tulikuwa na kadi ya mnyororo wa maombi ambayo ilikuwa nashiriki sana Jumatano, Ijumaa na Jumapili.
Sasa baada ya kufuatilia yale maombi ya uponyaji, umeshika kitambaa, umekunywa maji, umeombewa na wachungaji, umetubu, umesikiliza neno, kwa sababu ya muda saa 5:55, kwa sababu tunatakiwa tuende tuombe. Leo maisha yako yakoje?
Mimi maisha yangu yako tofauti. Yaani kwanza kila mahali ninapotembea, hata leo wakati nilipotoka pale tulipofanya uinjilisti, nimekutana na watu wana, mbona unazidi kuwa kijana?
Unatokwa na damu?
Hakuna, sikutumia kidonge chochote.
Umerudi kwa waganga tena?
Hapana.
Umerudi hospitalini?
Hapana.
Kwa hiyo ile damu imeisha?
Si niko sawa hapa?
Ule uvimbe uko wapi?
Hakuna.
Kwa uko safi kabisa.
Mimi sina shida yoyote na navaa suruali moja na chupi moja tu. Hata suruali nyeupe navaa.
Kwa hiyo sasa hivi umepona.
Hakuna kitu kama hicho.
Niambie sasa, unawaambiaje watu ambao wanakusikiliza hapa Jumapili hii waje walijaribu neno?
Mimi sijui hata niwaambieje mpaka watu wanielewe.
Nakupa tu dakika chache maana muda wetu umeshatuishia ili mchungaji aombe.
Kwa sababu mtu huwezi ukaugua ukabaki nyumbani.
Twende.
Fika kanisani basi.
Tuache udini. Kwa hiyo kilichokuwa kinakutesa mwanzoni ni udini.
Ndio. Kiburi cha udini.
Lakini baada ya kuamua kutumia imani,
Niko sawa.
Amina. Mchungaji, una yapi ya kusema hapa?
Kwa hiyo nachoweza kusema Jumapili ni siku yako. Jumapili ni zamu yako. Hao watu wako hapa studioni wanashuhudia sasa hivi, si kwa sababu sisi wachungaji tuna nguvu ndio maana wamebarikiwa, hapana. Ni kwa sababu wao wametumia imani, wametoka walipo, wamekuja kwenye nyumba ya Mungu na Mungu amewabariki. Narudia tena, Mungu hawezi kusema uongo. Mungu apendelei. Mungu wabariki wanaomwamini. Mwamini Mungu, fika Jumapili kwenye tawi lolote la kanisa Universal saa 4 asubuhi kukute ndani ya kanisa, na utakapokuja itakuwa zamu yako nayo kushuhudia.
Kwa mchungaji, maombi nilikupa hicho kipaza sauti ili ufanye maombi, lakini nikakumbuka hapa, huyu si mtumishi na yeye kapona. Sasa leo ndo waombea hawa watu wote huko.
Hakika leo umekuja wewe mtumishi, zamu yako kuombea watu leo.
Leo tunataka uombea watu wote hapa. Kwa hiyo saa 5:57, sauti saa 6 kamili tunatakiwa tuondoke, tuna dakika 3. Kwa hiyo namba yetu ya simu ya wewe kama unataka kufika kanisani 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Andaa maji yako kwenye glasi haraka haraka. Mchungaji mtumishi ataenda kuomba kwa dakika moja. Kama yeye amepona na wewe pia utaenda kupona katika jina la Yesu Kristo.
Kile ambacho Mungu amemtendea atakutendea na wewe.
Haya, mtumishi, songa mbele hapo, tuombe. Songa mbele. Weka tu hapo hapo. Hapo hapo tunatosha.
Hapa.
Twende, tuombe hapo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, tazama mahali hapa tulipokusanyika watumishi wako. Mungu wangu, si kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wako. Mwenyezi Mungu, tazama kuna watu wanateseka kule majumbani. Kuna watu wamekata tamaa. Kuna watu wamepoteza mwelekeo. Mwenyezi Mungu, nyoosha mkono wako mtakatifu, nenda ukaguse kila mmoja wao ambaye anateseka pale nyumbani. Mungu wangu, kumbuka Mwenyezi Mungu, wale watu wameumbwa kwa mfano wako. Miili yao sio hekalu la shetani, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, nenda ukafute majina yao kwenye kile kitabu cha hukumu. Andika majina yao kwenye kile kitabu cha uzima. Mungu wangu, tenda miujiza. Baba, bariki yale maji, uyatakase. Maji yale yatakapoingia katika miili yao, Mungu wangu, yasiwe maji tu, yakawe tone la miujiza, tone la uponyaji, tone la usafisho. Baba, katika jina lako takatifu, Mwenyezi Mungu, ninayakabidhi haya maji mikononi kwako, yamebarikiwa, yametakasika, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Kwa hiyo hayo maji kunywa, oga, tumia kwa imani na Mungu akubariki. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Wachungaji wenzetu watarudi tena hapa siku ya Jumatano. Mchungaji Fadhili, Mchungaji Justice, Mchungaji Francis watarudi hapa siku ya Jumatano kuendelea na kipindi hichi. Alafu sisi tutarudi tena Ijumaa, na wale ambao watataka kushuhudia kuja live studioni tunawakaribisha pia. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Mchungaji, una kipi cha kuzungumza hapa?
Jumapili imeandikwa, andika kifungu kimoja cha Biblia, au unaweza kusema ahadi moja ya Mungu kwenye Biblia. Jumapili uje nayo, tuje kumlilia Mungu, iko ambacho amekiahidi apate kukitimiza katika maisha yako. Saa 4 asubuhi kwenye kila tawi la kanisa la Universal.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Basi ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani.